Loveness, hatimaye nimekuona tena. Ni kweli unikumbuki? Okay, nitakukumbusha.
Hivi mzima?
Mzima, vipi?
Safi tu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu. Vipi? Kuna tatizo?
Ah, no, hamna tatizo, ila kakako alipiga simu kukuulizia na nyumbani sijakukuta.
Kaka na yeye, yaani kitu kidogo tu. Nikitoka kidogo tu yani lazima niuliziwe.
Ni wajibu wake kufanya hivyo, si unajua mtu chake.
Hebu achana kwanza na habari za mume wako. Vipi, ulifanikiwa kwenda supermarket?
Na nimerudi muda mrefu sana.
Oh, sorry, vipi sikukuaga.
Sijali, wewe unanipa taarifa kama una safari zako.
Sijali kipenzi changu.
Haya, ungekula
Yaani nilipotoka nimeshiba sana.
kwa rafiki yako. Ni mtu mzima ujue.
Asa wewe uamini au?
Haya, mi sina neno.
Sawa, mimi niko ndani kidogo.
Haya, poa.
Haya, bye.
Haya.
Vipi, umefikia wapi?
Bado sijapata data kamili, lakini nadhani yeye inavyoonyesha ndo mama mwenye nyumba.
Wewe umejuaje?
Baada ya kuachana mimi na wewe pale, nilirudi tena mitaa hii. Oa, inakuwaje mwanangu?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Good.
Sorry mwanangu. Kuna umanzi aliingia hapa, vipi? Unafahamiana naye?
Au cheupe huyu?
Eh, huyu cheupe aliingia ndani hapa.
Huyu mbona wa mtaani huyu?
Hapa ndo wanapokaa?
Ndio.
Ah, kweli. Basi baridi mwanangu, shukrani.
Vipi, kuna tatizo?
Eh, utawala mwanangu. Nitaka kujua tu anapoishi.
Amani?
Amani damu yangu.
Basi fresh.
Poa, shukrani mwanangu. Haina noma.
Okay, naomba uendelee kufuatilia kwa ukaribu zaidi.
Sawa, lakini bosi.
Lakini nini yote? Emfanya kazi hiyo.
Sawa.
Samahani, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, lakini sura yako kama sio ngeni kwenye macho yangu. Kuna sehemu tushawahi kuonana?
Sidhani kwa sababu mimi sina kumbukumbu hiyo.
Hapana bana, yani kuna sehemu tushawahi kuonana, yani sijui ni wapi. Sinza. Kuna siku nilikuwa Sinza na rafiki yangu. Tulikuwa tunakunywa juisi. Alafu ukaja wewe na rafiki yako, si ndio?
Oh. Yeah, perfect. Nakumbuka. Ni siku nyingi kidogo lakini vipi, uko poa?
Niko poa.
Habari za siku nyingi.
Safi za wewe?
Mungu ni mwema. Habari za masiku. Kumbe ndo umepanga maeneo haya?
Hapana, mimi sijapanga lakini naishi kwa kakaangu.
Okay. Kwa lakini ni maeneo haya, si ndio?
Ndio.
Safi sana. Kwa hiyo upo tu nyumbani na kaka yako.
Yeah, nipo kwa kakaangu, yani inamaanisha kakaangu ameoa, kwa hiyo nipo na wifi yangu na kakaangu.
Okay. Mke wake anaitwa nani? Samahani lakini.
Anaitwa Loveness.
Oh. Sawa, sio mbaya. Mimi pia nilikuwa naelekea huko, kwa hiyo si vibaya kama tukitangulizana.
Okay.
Nimefurahi sana kukuona, maana ni siku nyingi hatujaonana. Mimi nadhani kwamba waliowahi kusema kwamba kisichokuwa bahati hakibahatishwi hakukosea. Nimejaribu sana kutumia jitihada zangu zote na kuhakikisha nimefanikiwa kupata details zote zinazomhusu yule mwanamke. Lakini nasikitika kusema kwamba mwanamke unayemhitaji ni mke wa mtu.
Unasemaje yote? Hivi una uhakika na taarifa ambazo unaniletea hapa? Kwa maana sitaki kusikia taarifa tofauti na ninayofikiria kichwani mwangu.
100%. Nina uhakika na kazi yangu na najua nini ninachokifanya. Na kingine zaidi ni mke wa ndoa kabisa, sio kwamba ni mwanamke tu anaishi na mwanaume ndani. Ni wanaishi kwa ndoa na katika familia yao wako zaidi ya watu wanne, kwa sababu wana dada wa kazi, mdogo wake, huyo bwana wake pamoja na yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Niachie mimi hili swala. Nenda, kesho tutajua tunaanzia wapi. Lakini tutawasiliana mapema sana.
Sawa.
Amina. Vipi kuhusu milioni 2 ulizonibia? Bado unazo? Au umeshazimaliza? Anyway, sasa na kazi nataka nikupe na nitakulipa vizuri sana. Lakini pia nitasamehe kuhusiana na milioni 2 zangu ulizonibia.
Kazi gani hiyo?
Ni kuhusu rafiki yako Loveness.
Kenny, unajua wewe unaota eh? Tena unaota ndoto za alinacha. Loveness kwa sasa ni mke wa mtu, hivyo siwezi kufanya chochote. Alafu cha kushauri tu ni bora ungepotezea, maana Loveness kwa sasa maji ya kale hayataki tena, kwa sababu Loveness wa sasa hivi sio Loveness wa zamani.
Okay, Amina. Vipi kuhusu pesa zangu?
Nikifanya kama nilikuwa nimekukopesha kwa riba ya kila mwezi, mpaka sasa nitakuwa nakudai kiasi gani? Unafahamu ni jinsi gani ninavyompenda Loveness. Hakuna kitu kitanitenganisha naye zaidi ya kifo.
Lakini Keni, kama kweli ungekuwa unampenda Loveness, ungemuoa na sio kumkimbia na kumtelekeza kama ulivyomfanyia.
Amina, shida sio mimi. Shida ni hali ya maisha ambayo tulikuwa nayo. Ndio ilopelekea mimi kuwa mbali na Loveness mpaka sasa unaniona nahangaika.
Unajua Keni unachekesha sana eh? Yaani uwenzako waandae shamba, walime, wapalilie, alafu uje kula kirahisi tu yani.
Inategemea walilima kwenye shamba la nani. Loveness ni shamba langu mimi na nina haki ya kulivuna hata kama sijalima mimi. Hiyo ni pesa ya vocha tu. Unajua ni nini ninachotaka ufanye, lakini kama utashindwa, piga hesabu ni miaka mingapi imepita tangu niibie pesa zangu, alafu zidisha kwa riba ya 30%, and then upige hesabu na ujue ni kiasi gani mpaka sasa itakuwa imefika, then unipatie pesa zangu mimi niondoke.
Safi.
Mbona uko peke yako tu?
Niko kusubiri wewe. Umeshindaje huko kazini?
Wengine wako wapi?
Dada ipo jikoni, mdogo wako yuko chumbani kajifungia kama kawaida yake.
Basi huko atakuwa na chat tu.
Mwache bwana wakati wake huu. Vipi, umeshindaje kazini?
Sasa nimeshinda salama. Sijui wewe hapa nyumbani.
Mi niko poa, pole na uchovu.
Asante wewe, mke wangu amependeza unajua.
Umeanza mambo yako.
Haya. Yaani hapa nasikia njaa balaa.
Pole baba, basi kajimwagie maji ubadilishe nguo naenda kuandalia chakula.
Sio kwanza nile ndo na nini kaoge?
Nakujua vizuri. Ukila hapo utaenda kitandani kuoga tena ndo kutakuwa kumeishia hapo. Kaoge kwanza.
Haya bwana, sio unachosemaga mimi sipingi. Ah, poa. Haya, ngoja nikalani kidogo sawa?
Ah, baby. Alo, Amina.
Lisa, naomba tuonane, ni muhimu sana.
Sasa hivi
Ndio sasa hivi.
jamani, mume wangu amerudi muda sio mrefu. Hivyo siwezi kutoka, si uje tu hapa nyumbani.
Hatuwezi kuzungumzia kwako. Hebu njoo tafadhali.
Kuna nini kwani?
Ukija tutaongea.
Ah, hapana isee, siwezi kuja. Labda kesho.
Sikia, Ken amesharudi na yupo mjini na ameshajua unapokaa.
Eh? Nakuja sasa hivi. Uko wapi? Nakuja.
Mke wangu. Witi. Witi. Ah, wameenda wapi dakika 0 tu. Wameenda wapi hawa? Beyonce. Beyonce. Ina maana watu wameondoka. Sasa watu wana mpango gani na mimi? Aliyakuwa anajua mimi na njaa. Ah, huu ni upuzi kabisa huu.
Kwa ndio hivyo mpenzi wangu. Ken kwa sasa yuko hapa mjini. Tena kashapajua unapokaa. Kaja nyumbani kwangu kanipa vitisho kama vyote. Rahisi kabisa raundi inayofuata anakuja nyumbani kwako.
Amina, unajua unanichanganya. Kwanza amepajuaje nyumbani kwangu? Tuanzie hapo. Au wewe ndio umemwelekeza?
Loveness mpenzi wangu, kwani mimi nifanye hivyo? Mimi na Ken wapi na wapi? Yaani niwe tayari kukuchoma wewe rafiki yangu kwa ajili ya Ken mpumbavu tu yule?
Sasa inawezekanaje? Mimi nahisi Amina utakuwa umeniuza, sio bure.
Jinsi unavyochanganyikiwa wewe na mimi nimechanganyikiwa hivyo hivyo. Yaani bora angenipigia tu simu, amekuja mpaka kwangu direct. Eh?
Sasa nitafanyaje? Unajua mimi hofu yangu sio yeye kurudi mjini. Hofu yangu kuwa asije akaja nyumbani kwangu na kwa bahati mbaya zaidi akakutana na mume wangu. Ndoa yangu mimi sinaenda kuwa rehani. Na mume wangu mimi sijawahi kumwambia chochote kuhusu Ken, hajui chochote. Yaani ndio kinachonichanganya zaidi.
Na kwa akili za Ken zilivyokuwa mbovu, hashindwi kuja kwako. Hashindwi kabisa. Maana amekuja pale anaongea serious kwa vitisho. Yaani anaonekana yuko tayari kufanya chochote ili kukupata, hata kumwaga damu hashindwi.
Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi yani. Yaani amenitia stress. Ndio maana alivyonipa tu mgongo nikasema hapa cha kwanza kabisa nimfahamishe Loveness. Maana unaweza ukawa umetulia shogangu mguu juu, unafurahikia ndoa kumbe mambo yako yashaharibika.
Mungu wangu, mkosi gani tena huu?
Lakini Loveness, mbona kama una hofu? Ulishaye kumpenda? Au bado unampenda yeye?
Ndiyo, lakini ilikuwa zamani na nilishasahau kila kitu kuhusu yeye. Mimi kwa sasa hivi ni mke wa mtu, anatakiwa aheshimu hilo. Hofu yangu ni kuharibu ndoa yangu. Mimi nitaweka wapi sura yangu?
Na kwa jinsi Ken alivyokuwa na akili mbovu, ashindwe kufanya kitu kama hiko. Ashindwe kabisa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Mimi pia hata sielewi, yani sielewi kabisa. Maana akanichanganya akili, unajua akanipa stress.
Mungu wangu.
Acha nifikirie, nitakupa jibu.
Sawa, lakini naomba usichukue muda mrefu sana. Unajua nakutegemea wewe pekee kwenye hili.
Usijali, nitafanya chochote kuokoa ndoa yako.
Sawa, mimi ngoja niwe nyumbani maana nimetoka wangu wangu hata sijamwaga mume wangu.
Sawa, kahudumie ndoa.
Ya, tutawasiliana.
Okay, bye.
Umeamua kuchagua njia mbaya, Amina. Sasa nitakufurahisha.